Njugush na Wakavinye wamepelekana kwa koti leo, alafu Wakavinye akapatwa na shock of his entire life because alikuwa ana expect mali igawanywe 50-50%.
Why do I feel suffocated in my own space as a man? And that's why you find people are building beautiful homes, but they spend a little time in those houses because you are suffocating them. When I come and sit down, I want to enjoy something. You want to watch another telenovela. What do I do? I move aside. Nakuja watoto wanataka kuona kinini. Ile nini iPad nilikuwa nayo na wewe unachukua unataka kuona. Mwanaume nimewachwa wapi? I'd rather go hang out with akina Gerard. You getting my point?
So that's
We are feeling suffocating. That's why it's different from dating. From dating, we are like, tuachane, goodbye. Then I'm no for the rest of the time, I'm alone, throw the socks the way out. But when we come, we are living guided. We are being shepherded. It's zero grazing.
So does it mean most men will prefer for them to date forever?
That's not what I'm saying.
Because if marriage is suffocating most men, because most men
I'm not saying marriage. Hear me out. It's individuals. Marriage has never suffocated anyone.
Look at your life. You're busy chasing around your woman like a small puppy, like a chihuahua, like a small chihuahua. Your tongue is out. You can't focus on your career. Shida yake ni alienda ka involve wife yake. Sasa we have to tolerate that content because his wife is there. You understand? Now,
Njugush na Wakavinye wamepelekana kwa koti leo, alafu Wakavinye akapatwa na shock of his entire life because alikuwa ana expect mali igawanywe 50-50%, but hiyo haiku happen. Why? Because Njuguna alienda akachukua magari zile Super Metro buses zile tatu zenye alikuwa amenunua, Range Rover yenye alikuwa amenunua, ile shamba walikuwa wamejenga Ruiru, wakajenga kimansion kikubwa, a 5 bedroom mansion na other business assets, akazichukua akaziregister kwa jina ya mamake mzazi instead ya kuandika hapo Celestine Ndinda. So wakiwa pale kwa koti, wakati hii nini zote zimesomwa, properties za Njugush hazijafika shilingi 200,000.
Wakafinye na Njugush. Mi msitake nicheke, my dear, msitake nicheke. Ulikuwa wapi zikiandikwa mama ya Njugush? Ulikuwa wapi Wakafinye? Tulikuwa tunafikiria ni wewe mjaja, ni wewe mjajaruka kwa hii relationship. Kumbe wewe ni dongomodhi, wewe ni dongomodhi, tombo haiko inafanya kazi. All this time nilikuwa nafikiria Wakafinye ni yeye amemkalia mpaka nani, amemkalia Njugush. Hata nyinyi mnafikiriaje? Si mlikuwa mnafikiria ni Wakafinye alikuwa amekalia Njugush? Kumbe ni other way round. Ni other way round.
What is the one truth that you've learned this year, but the hard way?
I think harshest truth ni don't trust people. Hakuna mama yako huku. Hii mwaka tu yote. Mimi mtanisamea hata nyinyi hapa. Nyinyi hapa.
Utuamini.
Hata si hatukuamini.
Sasa hiyo siku anajua. Now I know.
Now you know.
Na handle mtu vile anakaa.
You live with the principle of people are bad until they prove they are good.
No, they won't prove.
Live na people are good until they
They are not proving they are good. That's the problem. They start by proving they are good.